A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukajifunze dua ya kuvuta wateja au aya inayovuta wateja kwa kiasi cha 100%. Aya hii usiwe na mashaka nayo, ondoa wasiwasi. Ukiitumia watakuja wateja tena kutoka pande zote, yani nyuma yako, mbele yako, kulia kwako, kushoto kwako, pande zote watakuja wateja, wala hawatakuja wateja pengine wa sehemu moja tu au wa upande fulani tu, watakuja wa kila sehemu kwa kuitumia aya hii. Sasa basi, kwanza kabisa na kuomba usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili kuendelea kujifunza mambo mengi, lakini kadhalika pia usiache kushare ili na wenzako wapate kujifunza. Hivyo sasa, kinachotakiwa, unatakiwa ujitahidi kuchukua mau Zamzam. Pata maji ya Zamzam pamoja na maji ya kisima kilichotulia. Maji ya Zamzam pamoja na maji ya kisima. Ukishapata maji haya, utakachokifanya utayasomea aya ya 27 katika Suratul Hajji. Aya ya 27 katika Suratul Hajji, ambayo si nyingine bali ni hii inayosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema wa'adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiqa. Hii ndiyo aya ya 27 katika Suratu Al-Hajj. Narudia tena, inasema wa'adhin fin nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiqa. Hii ndiyo aya ambayo inapatikana katika Suratul Hajj, ambapo aya hii utaitumia kwa ajili ya kuvuta wateja katika biashara yako. Na aya hii utaisoma mara ngapi? Utairudia kuisoma mara 313. Lakini utaisoma katika nini? Aya hii utaisoma katika maji. Aya hii tumesema utaisoma katika maji ya Zamzam pamoja na maji ya kisima. Ukishaisoma mara 313, hivyo utakwenda kufanya istighfari mara 313 kwa kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 313. Kisha baadaye hapo ndipo utakwenda kusoma kumswalia Mtume kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Nayo utakwenda kuisoma mara 313. Kisha baada ya kumaliza kusoma mara 313, utakwenda katika biashara yako. Kama ni duka, utamwagia pembe nne za nyumbani kwako, za dukani kwako, pembe nne. Kama ni hoteli kadhalika hivyo hivyo. Kama ni gari ya biashara, ioshe kisha Imwagie mwagie yale maji, pikipiki, gari na chombo chochote cha moto kimwagie. Kama ni nyumba, basi utamwagia pembe nne za nyumba yako na kuirashirashia sehemu zingine zingine. Basi walillahi alhamdu, kwa kuyafanya hayo Allah subhanahu wa ta'ala atatia taufiki katika nyumba, katika biashara yako. Wateja watakuja pande zote na utafanya biashara vizuri kabisa na utastafidi katika biashara yako inavyostahiki, vilivyo na inavyotakiwa. Insha Allah, kufikia hapo, naomba tuyafanyie kazi haya ambayo tumeyaleta kwenu na tunayafundisha kwenu. Na nakuomba sasa, wewe ambaye unahisi una nuksi nyingi katika maisha yako, mikosi, mabalaa, hata maradhi ya mashaitani katika mwili, tunazo tiba mujarabu sana, ambazo tiba hizi ni mafusho pamoja na makombe. Ni mafusho ya aina zake ambayo yametengenezwa katika mifumo tofauti na matirio yake ni aghalabu sana kuweza kuyapata matirio haya. Mafusho haya tunayo na mafusho haya yanapatikana, na yoyote anayeyahitajia mafusho haya tunaomba insha Allah atuone kupitia katika nambari zetu hizo za simu, ili mradi tuweze kujua namna gani ya kuweza kumsaidia aweze kupata baraka na kuweza kupata kheri insha Allah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Usiache kusubscribe, usiache kulike, kukomenti, kubwa zaidi pia kwenye kushare, ili na ndugu zako pia wapate kujifunza na kuweza kupokea kilichokuwa chema inshallah. Kufikia hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.